Hii ni Mshani Wellness, karibu sana. Hakikisha una subscribe kwenye chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata arifa ya masomo mbalimbali yanayohusu afya na urembo. Mada yetu inahusu malezi na inawahusu zaidi wanawake wanaonyonyesha, ambapo tutajadili mikao sita ambayo mama anayenyonyesha anaweza kuitumia wakati wa kunyonyesha. Pengine umepatwa na mshangao kusikia kwamba kuna aina maalum za ukaaji wakati wa kunyonyesha. Ni kweli kuna aina zinazopendekezwa za ukaaji wakati wa kunyonyesha, na aina hizi zimezingatia zaidi uhuru wa mama na mtoto. Yaani mtoto amekaa katika hali ambayo atanyonya kwa uhuru bila maziwa kumpalia, na upande wa mama, je, amekaa katika uhuru ambao utawezesha maziwa kutoka kwa kasi ambao ni rafiki kwa mtoto? Basi ungana nami mpaka mwisho wa video hii ili kufahamu kwa kina. Mkao wa kwanza ni kumbatio la mbele la kutumia mkono mmoja. Huu ni mkao wa kawaida zaidi ambapo kichwa cha mtoto kinaegemea maungio ya mkono wa mama na matako ya mtoto yanakuwa kwenye kiganja cha mkono huo huo ambao mtoto amelaza kichwa chake, au matako yanakuwa miguuni mwa mama au juu ya mto ambao umewekwa katika miguu ya mama. Mkao huu ni mzuri zaidi kwa sababu kunakuwa na mgusano wa moja kwa moja kati ya mama na mtoto, lakini pia mama na mtoto wanaweza kuangaliana kwa urahisi zaidi ama kuzungumza kwa urahisi zaidi. Mkao wa pili ni kumbatio la upande. Katika mkao huu kichwa cha mtoto kinalazwa katika kiganja cha mkono na matako ya mtoto yanakuwa katika maungio ya mkono, kisha mtoto ananyonyeshwa ziwa lililopo upande wa mkono uliomshikilia mtoto. Mkao huu ni bora kwa mama ambaye amejifungua kwa upasuaji, lakini pia ni mkao mzuri ambao unatoa fursa nzuri kwa mama kumsaidia mtoto wake kuvuta maziwa kwa kutumia mkono wa upande wa pili ikiwa mtoto anapata shida ya kuvuta au kunyonya maziwa. Mkao wa tatu ni kumbatio la mikono miwili. Mkao huu unafanana na ule wa kumbatio la mbele la mkono mmoja, isipokuwa katika mkao huu kichwa cha mtoto kinasaidiwa na mkono wa pili wa mama. Mkao wa nne ni mkao wa kulala kwa upande kati ya mtoto na mama. Katika mkao huu mama na mtoto wanalala kwa kuangaliana. Mkao huu ni bora nyakati za usiku ambapo mama na mtoto wana lengo la kurilaksi na kupata usingizi kwa urahisi zaidi. Kwa hivyo ni mkao unaopendekezwa zaidi nyakati za usiku. Mkao wa tano ni mkao wa kulala chali. Katika mkao huu mama analala chali kwa kuegemea mto, kwa maana ya kwamba sehemu ya juu ya mwili wake inakuwa imeinuka kidogo, kisha mtoto analala kifudifudi juu ya tumbo la mama. Na mkao wa sita ni mkao wa mtoto kukaa juu ya paja la mama. Katika mkao huu mtoto anakalishwa juu ya paja la mama huku mikono ya mama ikimshikilia mtoto maeneo ya shingoni ili kumpa sapoti na usaidizi asiweze kuanguka. Mkao huu ni bora kwa mtoto anayesumbuliwa sana na tatizo la kucheua mara kwa mara. Unapaswa kufahamu ya kwamba kila mtoto ni tofauti. Mtoto anaweza kuupenda au kuukataa mkao fulani. Jambo la msingi ni kuhakikisha unajaribu mikao tofauti ili kutafuta mkao ambao mtoto wako ataupenda na kuwa huru zaidi. Kunyonyesha ni fahari, ndio kipindi kizuri cha kutengeneza mahusiano mazuri kati ya mama na mtoto. Kwa hivyo furahia kipindi hiki kadri uwezavyo wewe na mwanao. Kama umefurahia na umejifunza kitu kupitia video hii, usisite kulike, kushare na kusubscribe kwenye channel yetu kwa masomo zaidi. Thank you for watching and see you next time.